Naam, tunamshukuru Mungu, msafara wa takriban watu 41 wa Young Africans tumesafiri na tuko hapa Dubai tayari. Tulifika majira ya saa 3:45 ya usiku huu, ambapo kikosi kitalala hapa tukiwa na wachezaji takriban 22, lakini pia benchi la ufundi ambalo lina takriban watu 10 wakiongozwa na kocha Nasreddine Mohamed Nabi ambaye tuko naye hapa akisaidiwa na Cedric Kaze, lakini na wasaidizi wao wengine na viongozi tuko takriban 9 ambao tayari tumewasili hapa kupitia shirika la ndege la Emirates, na kwa sasa wachezaji tayari wameingia hotelini kwa ajili ya mapumziko ambapo watalala hapa mpaka siku ya kesho Novemba 5 ambayo tutaanza safari rasmi majira ya saa 2 asubuhi kuelekea nchini Tunisia ambako kule tutafikia uwanja wa ndege wa Carthage mjini Tunis majira ya saa 6 nafikiri mpaka saa 7 mchana kwa saa za hapo Tanzania. Mara baada ya kuwasili Tunisia, Yanga wataanza safari kwenda mji wa Sousse mwendo wa saa 1:30 kwa basi na kuweka kambi huko kwa takriban siku 2 hivi. Yes, ambayo tutakuwa na maandalizi ya Novemba 7 ambako huko Novemba 7 tutaanza kambi rasmi na msafara utarejea Tunis kupumzika kabla ya siku moja kabisa kwenda kufanya mazoezi ambayo itakuwa ni tarehe 8 kwenye uwanja wa Agreb Olympic ambao unatumiwa na wapinzani wetu kwa maana ya Club Africans hapa. Kwa hiyo niwatoe hofu mashabiki wa Young Africans, kikosi kimesafiri salama na Watanzania kwa ujumla ambao wanatuombea heri na mema kuelekea mchezo huu. Tuna imani tutaibuka na ushindi. Uwanja wa Hamed Agrib Olympic ni uwanja ambao wanaonekana kuwa na historia nayo nzuri wapinzani, lakini hatujawa na historia mbaya kwenye michezo ya hivi karibuni. Kwenye michezo takriban mitano ambayo tumecheza ya michuano ya kimataifa hatujapoteza michezo yote, tumefungwa mchezo mmoja tu dhidi ya Al Hilal Omdurman ambao ulichezeka pale kwao Sudan. Lakini kwa safari hii ukiacha kumkosa Juma Shabani kwa hali ya kikosi ya wachezaji ambaye amepata majeruhi kwenye mazoezi ya mwisho jioni ya jana, hajasafiri na timu na hajatrain mazoezi ya mwisho na timu, lakini kwa wengine wote Boy amerejea baada ya kutoka kuugua malaria na wachezaji wengine wote wako fit. Tunashukuru Mungu pia urejeo wa golikipa Abu Twalib Mshery ambaye alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa akiwa kwenye timu ya taifa ya vijana chini ya miaka 23 amerejea salama, lakini pia Clement Mzize ambaye alikuwa naye kwenye majukumu ya timu ya taifa, wote wako salama, benchi la ufundi liko salama. Tunamshukuru Mungu na tunajiandaa rasmi kwa mchezo wa Novemba 9 ambao utapigwa kwa majira ya saa 10 za Tanzania kwa huko, na hali ya huku Dubai ambako tumefikia ni njema. Kwa hiyo ningependa kuwajuza hayo kwa ufupi kwa Watanzania ambao wanatuombea mema, lakini pia mashabiki wa Young Africans wasiwe na pressure kuelekea mchezo huu. Pengine kama kuna mengine mengi ambayo kupitia chombo chako cha habari wangependa kujua, unaweza kuniuliza.
Na mpaka sasa morali ya wachezaji ipoje katika kuelekea kwenye mchezo wenu wa marudiano? Tunafahamu kwamba mchezo wa kwanza mmeweza kupoteza. Tunasema mmepoteza kwa sababu mlikuwa nyumbani, mmeruhusu sare, mlitarajia ushindi, kwa hiyo mmepoteza actually. Morali ya wachezaji ipoje kuelekea kwenye mchezo huu wa marudiano?
Kikubwa ambacho tunakizingatia ni technical bench report ambayo Mwalimu Nasreddine Nabi kwa upande wake na sisi kama viongozi tunaamini inawezekana kimawazo ya baadhi ya watu wanaamini tumepoteza mchezo huo, lakini kimahesabu ya football ni mchezo ambao kuna namna ambavyo hii sare tuna advantage nayo. Tumetoka nyumbani tukiwa tumetoka sare ya 0-0. Ni mchezo ambao hauhesabiwi point. Ingekuwa ni marathon kwa maana ya ligi ingehesabu point moja moja kwa pande zote mbili, lakini kwa kuwa ni knockout stage, ni mchezo ambao ukipoteza unatolewa. Hatujafungwa, na kitu kizuri ni kwamba hatujaruhusu goli nyumbani. Kwa hiyo tunaenda ugenini ikiwa mwenyeji wetu pia hana mtaji wowote wa goli la ugenini, ana matokeo sawa na yale ambayo tumeyapata. Pengine pressure ni kutokana na matarajio makubwa ambayo yalikuwa kwa mashabiki wetu kuelekea mchezo huo, na pengine kama tungepata matokeo ya ushindi tungekuwa na faida kubwa zaidi, lakini tunaenda ugenini ambako tukipata sare yoyote ya magoli tunafuzu moja kwa moja. Tukipata matokeo sawa na yale yaliyopatikana Dar es Salaam, basi tutalazimika kupiga penalty ili kumpata ushindi kati yetu sisi na mpinzani wetu, lakini mpinzani wetu anaweza kuwa na hasara zaidi kwenye matokeo hayo, kwa sababu in case sisi Young Africans tutapata goli lolote ambalo litamfanya yeye atafute sare, itamfanya yeye aondoshwe moja kwa moja kwenye mashindano, kitu ambacho hata sisi tunakitarajia na tunatamani kitokee, na wachezaji wametuahidi watapambana kwa hilo kuhakikisha wanapata ushindi. Na kiufundi pia niweze kuwatoa hofu mashabiki wa Young Africans. Tulicheza na timu ambayo walikuja kwetu kutafuta sare. Of course game plan yao ilionekana kuweka out, wakafanikiwa na wakapata sare ya goli ya kutopata goli lolote.
Wakiwa nyumbani kwao wanajua wanahitaji kupata goli ili washinde. Kwa hiyo hawatocheza kwa kujizuia zaidi, watashambulia wakiamini wanahitaji kupata goli kwenye mchezo huo. Sasa ile nafasi ya wao kushambulia itafanya wacheze tofauti na walivyocheza wakiwa Dar es Salaam. Kwa maana hii hawatakuwa timu ambayo watahitaji kujilinda sana kama walivyofanya Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakuwa pia tuna nafasi nzuri ya kupata magoli kwenye zoni yao, kwa sababu nataka kuamini watafunguka kama ambavyo sisi tulifunguka Dar es Salaam. Itakuwa ni nafasi ya sisi pia kupishana nao kuhakikisha pia tunapata goli ambalo linaweza kutuvusha kwenye hatua inayofuata, kwa sababu ukiacha wao kutaka goli, pia tunataka goli. Kwa hiyo morali kwa wachezaji inaonekana kuwa kubwa sana. Mwalimu amefanikiwa kuwajenga kisaikolojia tofauti na mawazo ya wengi. Wengi wanaamini tumepoteza, yes of course tulihitaji sana ushindi nyumbani, lakini still nafasi ya kufuzu kwenye hatua inayofuata kimahesabu tunayo kubwa. Inaweza kuwa hata 50-50 na wao wapinzani, kwa sababu hata wao wakipata sare ya bila bila wana mtihani wa penalty, lakini wakipata sare yoyote ya magoli wanaondoshwa moja kwa moja kikanuni. Kwa hiyo nafikiri tunaweza kuwa na advantage ambayo ni 50-50 sisi na wao, na pengine watu wanahofia zaidi hali ya huku kwao, na wao pia walikuja na hofu hali ya kwetu, na ndio maana walikuja kujizuia zaidi kwa maana ya kumheshimu mpinzani. Kwa hiyo tunaheshimu hilo pia, tunaheshimu hali yao, lakini watoe hofu kwa mashabiki na Watanzania kwa ujumla. Wachezaji wako salama, morali ya wachezaji ni ya juu mno, ni ya hali ya juu mno, kwa sababu ukiacha target za klabu kufikia malengo makubwa, wachezaji pia wao wanaamini kufuzu kuelekea hatua ya makundi ni rekodi kubwa kwao, historia inaendelea kuandikwa kwenye maisha yao, na pia kupata uzoefu, hata kama hawatodumu Young Africans, maeneo mengine ambayo wataenda kufanya kazi ya kucheza mpira, wanaweza kuwa na rekodi nzuri ambazo wameziweka ikitokea wanafika hatua ya makundi. Kwa hiyo nafikiri kwenye hilo ni watoe hofu mashabiki na Watanzania kwa ujumla. Timu iko salama, morali iko vizuri, morali ya benchi la ufundi, viongozi kiujumla, timu nzima ambayo imesafiri huko ya watu 41 wako kwenye hali ya juu na hali ya kutaka ushindi na kuendeleza rekodi ya unbeaten ambayo tumekuwa nayo pengine kwenye michezo ya ndani zaidi.
Yes, bwana, hiyo ni ilikuwa sauti ya moja ya wajumbe kutoka kwenye kikosi cha klabu ya Yanga ambayo imesafiri kuelekea nchini Tunisia na kwa sasa wameshawasili kwenye mji wa Dubai, na hapo kesho mapema wataweza kuelekea nchini Tunisia. Na kama ulivyoweza kusikia, amezungumza kikosi kizima kwamba kipo kamili ama kipo salama, na kubwa zaidi tusubiri kwamba kesho watamkaje. Na kwa wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga, kubwa zaidi ni kuweza kuiombea timu yao iweze kupata matokeo mazuri ama iweze kushinda, ili mradi iweze kuendelea na hatua inayofuata. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.